Na mtazamaji, taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia ni kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto na pia kuhusiana na utendakazi wa wale ambao ni mawaziri. Na taarifa za ndani ambazo tumeweza kupokea siku ya leo ni kwamba uhusiano baina ya waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria na taifa la Marekani umeanza kupotea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba sasa Rais William Ruto huenda anashinikizwa kuweza kumpiga kalamu waziri wa biashara na viwanda, namzungumzia Moses Kuria, kutokana na matamshi yake ambayo aliweza kutoa siku za hivi majuzi, ambapo alifunguka akaweka wazi kwamba kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini Kenya ni tatizo ambalo linakumba ulimwengu mzima, na kwa hivyo kama Wakenya wanataka mafuta ya bei ya chini, basi wachimbe visima vya mafuta ambapo watakuwa wanapata mafuta yao wao wenyewe. Ni kauli ambayo iliweza kukosolewa vikali sana na viongozi wa hapa nchini Kenya, akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni seneta wa kaunti ya Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale, ambao walisema kwamba ama yule Moses Kuria aliweza kutumia maneno mabaya zaidi, na kwa hivyo taarifa ambazo zinajipuka na ambazo zinaaminika ni kwamba kuna njama kwamba huenda Moses Kuria akaweza kutolewa kwenye wadhifa huo na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kuzuru taifa la Marekani na kuweza kuzungumzia masuala ya kibiashara, lakini hakuweza kuandamana na yule ambaye ni Moses Kuria. Hii ni ishara kwamba Rais William Ruto ameanza kujitenga na Moses Kuria. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni wakati mzuri wa Moses Kuria kuweza kufutwa kazi ama anafaa kuweza kurekebisha maneno yake na atumie maneno mazuri?